Lakini habari kwa ufupi. Mahakama ya juu nchini Kenya inatarajiwa kutoa uamuzi juu ya shauri la kupingwa kwa matokeo ya uchaguzi wa rais. Chama tawala nchini Uingereza kinatazamiwa hii leo kumtangaza kiongozi mpya atakayechukua pia wadhifa wa waziri mkuu. Na viongozi wa Ujerumani na Israel wanashiriki kumbukumbu ya miaka 50 tangu mauaji wakati wa michezo Olimpiki ya mjini Munich. Habari kamili. Nairobi. Mahakama ya juu nchini Kenya leo itatoa uamuzi wake juu ya shauri la kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais wa mnamo Agosti 9 ambao naibu rais wa nchi hiyo William Ruto alitangazwa mshindi kwa idadi ndogo ya kura. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ndiye alifungua shauri mahakamani akidai kuwepo hitilafu kwenye uchaguzi huo ambao kwa sehemu kubwa ulifanyika kwa utulivu kabla ya kutokea mparaganyiko wakati wa kutangazwa matokeo. Muda mfupi kabla ya Ruto kutangazwa mshindi, tume ya uchaguzi nchini humo iligawika na baadhi ya wajumbe wake walitangaza kujitenga na matokeo yaliyotolewa, wakisema kulikuwa na ukiukwaji wa taratibu na ukosefu wa uwazi. Baada ya wiki mbili za kusikiliza hoja za kila upande, mahakama ya juu nchini Kenya ambayo miaka 5 iliyopita iliufuta uchaguzi mwingine wa urais, leo mchana itatangaza uamuzi wake unaosubiriwa kwa shauku kubwa. London. Chama tawala nchini Uingereza cha Conservative leo kitatangaza jina la kiongozi mpya wa chama hicho ambaye pia atachukua wadhifa wa waziri mkuu kumrithi Boris Johnson aliyejiuzulu kiasi miezi miwili iliyopita. Wanasiasa wawili ambao ni waziri wa sasa mambo ya kigeni Liz Truss na waziri wa zamani wa fedha Rishi Sunak ndio wanaochuana, na mmoja kati yao atatangazwa mshindi iwapo amepata idadi kubwa ya kura za wanachama wa Conservative. Katika kipindi cha wiki 8 zilizopita, wanasiasa hao walizunguka nchi nzima kuomba kura za wanachama, wakiahidi kushughulikia matatizo makubwa ya kiuchumi yanayoikabili Uingereza, ikiwemo kupanda kwa bei za nishati. Yeyote atakayeshinda atarithi taifa lenye uchumi unaoelekea kudorora na atakuwa na kibarua kigumu cha kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha zilizochochea mamia kwa maelfu ya wafanyikazi kugoma kudai nyongeza maslahi. Munich. Marais wa Ujerumani na Israel leo wataongoza kumbukumbu ya miaka 50 tangu kutokea shambulizi la wakati wa michezo Olimpiki mjini Munich ya mnamo mwaka 1972 lililoshuhudia umwagikaji wa damu. Wakati wa shambulizi hilo, wapiganaji wanane wanachama wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Black September walivamia makazi ya wanamichezo wa Israel katika kijiji cha Olimpiki na kuwaua wawili na kisha kuwachukua mateka wengine 9. Polisi ya Ujerumani ilijibu shambulizi hilo kwa kufanya operesheni iliyoshindwa ambayo ilimalizika kwa kuuawa mateka wote wa Israel, polisi mmoja wa Ujerumani na watekaji watano kati ya wanane waliohusika. Hii leo rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier atajiunga na mwenzake wa Israel Isaac Herzog pamoja na familia za wahanga wa mkasa huo kutoka Israel kuhudhuria ibada ya kumbukumbu itakayofanyika magharibi mwa mji wa Munich. Moscow. Ikulu ya Kremlin imewalaumu wanasiasa barani Ulaya kuwa chanzo cha kufungwa kwa bomba la gesi la Nord Stream 1 ambalo ni miongoni mwa njia kuu za usafirishaji nishati, ikisema vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi vimehujumu ukarabati wa bomba hilo. Katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni ya Urusi, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema maamuzi yaliyofanywa na wanasiasa wa mataifa ya Ulaya ndiyo yamesababisha kampuni kubwa ya nishati nchini Urusi Gazprom kushindwa kufanya matengenezo ya vifaa muhimu vya bomba la Nord Stream 1. Kampuni hiyo ilitangaza Ijumaa iliyopita kwamba bomba hilo linalosafirisha gesi kwenda Ujerumani litafungwa kwa muda usiojulikana, uamuzi uliozusha hamaki miongoni mwa wateja waliotarajia lingefunguliwa siku ya Jumamosi baada ya siku 3 za matengenezo. Urusi inalaumu vikwazo vilivyowekwa ikiwemo dhidi ya kampuni za matengenezo na usambazaji vipuri kwa chanzo cha tatizo hilo. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Islamabad. Mlipuko mkubwa wa bomu umetokea hii leo karibu na ubalozi wa Urusi mjini Kabul nchini Afghanistan na kusababisha vifo vya raia wawili wa Urusi, kumjeruhi mwanadiplomasia mmoja na mlinzi mmoja aliyekuwepo eneo hilo.
Duru kutoka polisi ya Afghanistan zinasema mshambuliaji wa kujitoa muhanga alijiripua karibu na lango la kuingia ubalozi wa Urusi, na tangu wakati huo maafisa wa usalama wa Taliban wameifunga barabara kuelekea ubalozi huo. Mikanda ya video iliyorushwa na vituo vya televisheni nchini humo imeonyesha magari ya kubeba wagonjwa yakielekea kwenye eneo la tukio, lakini hadi sasa hakuna taarifa zaidi zilizotolewa kuhusu mkasa huo. Baadhi ya mashuhuda wamesema shambulizi lilitokea mbele ya ubalozi wa Urusi wakati wa Afghani wakisubiri kupata visa. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulizi hilo. Islamabad. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limeanza leo kutuma msaada wa haraka kwenda maeneo yaliyoathiriwa vibaya na mafuriko nchini Pakistan, katika wakati kiwango cha maji kinazidi kupanda na kuongeza kitisho cha usalama. Ndege mbili za shirika hilo zilizobeba shehena ya msaada zilitua mapema leo kwenye mji wa mwambao wa Karachi, na ndege nyingine moja inatarajiwa kuwasili baadaye jioni ikitokea taifa jirani la Turkmenistan. Wakati hayo yakijiri, waziri mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif ameyatembelea hii leo maeneo ya kusini mwa nchi hiyo yaliyokumbwa na mafuriko na amearifiwa juu ya wasiwasi wa kupasuka kwa kingo za ziwa Manchar lililofurika maji. Zaidi ya watu 1,300 wamekufa na mamilioni wengine wamepoteza makazi nchini Pakistan tangu kuanza kwa misimu ya mvua kubwa iliyoikumba nchi hiyo ambayo wataalamu wanainasibisha na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Beijing. Watu wasiopungua 7 wamekufa hii leo baada ya tetemeko la ardhi kuupiga mji wa Kangding ulio katika jimbo la kusini magharibi mwa China la Sichuan. Tetemeko hilo la ukubwa wa 6.6 katika kipimo cha Richter lilisambaa hadi umbali wa kilomita 43 na kuharibu majengo pamoja na kuyaacha maeneo mengine bila nishati umeme. Mitetemo pia iliyatikisa majengo kwenye mji mkuu wa jimbo la Sichuan, Chengdu, ambako mamilioni ya watu wamefungiwa majumbani chini ya vizuizi vikali vya kukabiliana na virusi vya korona. Mamia ya waokoaji wametumwa kwenda eneo hilo ambalo ni kitovu cha tetemeko, huku wafanyakazi wakijaribu kusafisha barabara zilizojaa vifusi vya udongo. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, kwa sasa pia utasikia uamuzi wa mahakama ya juu ya Kenya juu ya uamuzi uliompa ushindi William Ruto. Utaweza kujua nani atakuwa waziri mkuu mpya huko Uingereza. Na marais wa Ujerumani na Israel leo hii wataongoza kumbukumbu ya miaka 50 tangu yalipotokea mauaji wakati wa michezo ya Olympic ya mwaka 1970.